Sasa unless mimi na rais amenituma nione watu wale walifanya nini, walichomekewa.
Yes, walichomekewa.
Mimi sijachomekewa.
So wacha mimi niende nimpatie report, halafu turudi saa 4. Tutapanga na mbunge wenu, si ndio? Mawathe, tutapanga sawa sawa leo kuja hapa kazi. Na rais ndiye ameniambia lazima nifike wapi?
Ufike ground.
Unafikiria instructions za rais ni kitu ya mchezo?
Ameanza mipango sasa, ameanza mipangilio sasa. Akianza hivyo tutampenda. Tuko na yeye mbamba tumbamba kabisa.
Si ndio?
Akianza hiyo mwendele anaendelea saa hii tutampenda.
Sasa ndiye ameniambia
Na ile majina anaitwa hatutaki sasa, kuanzia saa hii aitwe Kasongo, aitwe, hatutaki hiyo majina ya Kasongo sasa. Huyu ni rais wetu. Tumekataa hapa ni kwa Njenga, tumekataa Kasongo. Tunataka aitwe nani?
rais, si ndio hiyo?
Rais.
Wamepoteza. Zingine ni za shule, zingine ni birth certificates, zingine ni dokumenti zile zote zinahitajika. Wapewe free of charge, wasichajiwe juu. Mapping ikifanyika, wakichukuliwa dokumenti zao, utajua ni nani alikuwa na shida. Na pia haitoshi kwamba kurudishiwa nyumba ndio kukaa, maisha yake imeharibika kabisa. Wawekewe relief fund, wanaweza chukua hata miezi 3 wakijenga maisha yao, pesa ambao wanaweza pewa, wengine waendelee na biashara na waendelee na kujisustain.